Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Bado tunaendelea kuangazia mijadala mikubwa pia ambayo tunayo hii leo. Tumetoka kutazama World Hindi Day, tukakupitisha pia katika chapa za leo uweze kujua magazeti mbalimbali yameandika nini. Na mbali na hayo yote ambayo tuko tunayazungumza hapo, mjadala mkubwa hivi sasa ni kupanda kwa bei za baadhi ya bidhaa za chakula ikiwemo sukari, nyama pamoja na bidhaa zingine nyingi. Lakini wakati huo bidhaa hizi zinapanda bei, bei ya mafuta imepungua kwa miezi miwili mfululizo. Ikianza mwezi Novemba ilipungua, mwezi Disemba pia ilipungua, kwa maana ya kwenye zile bei ambazo huwa wanatangaza bei za mafuta kila Jumatano ya kwanza ya mwanzo wa mwezi. Tumeona baada ya kumalizika mwezi Disemba, Jumatano ya mwezi huu ikapungua bei, lakini pia mwezi wa nyuma pia ilikuwa hivyo. Lakini sasa hii imeleta mkanganyiko kwa sababu wakati mafuta yanashuka bei, kuna baadhi ya bidhaa ambazo zinapanda bei ikiwemo sukari, nyama na bidhaa zingine. Lakini pia wakati hayo yote yanatokea, taarifa ama ripoti zinaonyesha mwaka ambao unaishia 2023 uliotoka kumalizika, mfumuko wa bei umepungua. Sasa je, kipi ni kipi kati haya? Ili kujua undani wa hilo, tuko na mchambuzi wa masuala ya uchumi hapa, Ali Mkimo, tuweze kuzungumza naye kuhusiana na hilo, lakini pia tutasikia wananchi wenyewe wanazungumza nini, hali ikoje huko mtaani. Ali, karibu sana.
Shukran sana.
Tuko vizuri au sio?
Shukran sana. Naam.
Haya, pengine tuanze na hilo, picha halisi ya hicho ambacho kinaendelea ni ipi hasa? Yani hasa kupanda kwa sukari, bei nyama zinapanda, alafu mafuta yanashuka. Yani mtu anajiuliza kwanza hichi kipi ni kipi?
Unajua kuna changamoto Kennedy, ukiangalia kwanza tunasema mafuta yanapungua bei, lakini yamepungua kutoka kwenye ongezeko kubwa sana. Sasa ikitokea kwamba kulikuwa kuna ongezeko kubwa, yamekuwa yakipungua kutoka kwenye hilo ongezeko, haiwezi kwa haraka kupunguza bei za bidhaa. Hilo mosi. Pili, kipimo kinachotumika. Unajua nchi nyingi duniani zimekuwa zikitumia kipimo kinaitwa CPI, Consumer Price Index. Mara nyingi kinapofanyika huwa wanachukua kapu la bidhaa. Kapu hilo sio lile kapu ambalo tunaliona, ni ile nadharia ya kapu kwamba kunakuwa kuna bidhaa mbalimbali za vyakula humo, mambo ya mavazi, malazi, wanazunguka maeneo mbalimbali kutafuta hizo bei za hizo bidhaa, na kinachofanyika ni kama sampling, kale ka utafiti ambako unachukua sehemu ndogo hivi, alafu unakuja unasema kwamba bei za bidhaa zimepanda kutokana na huu utafiti ambao umefanyika.
Kwa sehemu kadogo
Sasa mara nyingi ukiangalia hiki kipimo kina limitations zake. Moja kati ya changamoto zake ndio hiyo. Kwanza, chenyewe hakiangalii bei za bidhaa vijijini, imekuwa ni changamoto hiyo, lakini wakati mwingine kimekuwa hakiangalii sana bidhaa mbadala, lakini pia gharama za uzalishaji wakati mwingine. Unajua hiki kinachotukuta pia ni changamoto ya kitu kinaitwa cost push inflation. Kuna ule mfumuko wa bei ambao ulitokana na gharama za uzalishaji kuwa ni kubwa sana. Sababu gharama zikipanda za uzalishaji, yule mzalishaji naye pia anakwenda kuongeza ili bei iweze kuwa ile ambayo itampa faida.
anafidia.
Kwa hiyo tafsiri inayokuja tu hapo kwa haraka Kennedy ni kwamba yawezekana mfumuko wa bei ambao unaainishwa, kipimo hiki cha CPI kina changamoto zake. Hiki kipimo cha Consumer Price Index, hiyo unaangalia kapu la bidhaa alafu baadaye unakuja najibu kwamba yawezekana kupanda kwa bei za bidhaa kutokana na bidhaa fulani ambazo zilifanyiwa tafiti, ikaonekana kwamba hizi ndizo ambazo zinasababisha mfumuko wa bei kuongezeka, na hasa wanakwenda kugusa zaidi bidhaa za vyakula ndizo ambazo zimekuwa zikiangaliwa zaidi kwa ukubwa. Hiki kipimo kina changamoto wakati mwingine.
Changamoto kubwa ni hiyo, na ukijaribu kuangalia wakati taarifa zinakuja hivyo kwamba mwaka unaoishia 2023 mfumuko wa bei umepungua, lakini bado tunaona tunaanza wakati bei ziko juu, ni kwamba hicho kipimo kinakuwa kina duration, tunasema muda, ni wanaangalia kwa mwaka uliopita tu au kuna namna wanafanya?
Mara nyingi ambacho
Kwa sababu kwa mfano ukiangalia kama nyama ilikuwa ishaanza kupanda tangu last year, mwaka uliopita, vivyo hivyo pia kwa sukari pia ilikuwa vivyo hivyo pia kwa miezi kadhaa hapo nyuma, uzalishaji umesimama kwa muda. Yani kinachoangaliwa hasa ni kipi?
unajua Kennedy, ambacho wanakiangalia ile base ambayo inatumika, kwa sababu unachukua mwaka uliopita au unachukua mwezi uliopita, kwa sababu unajua kipimo hiki kimekuwa kinagawanya gawanya. Unaweza ukachukua kwa mwezi, inaweza ikawa kwa mwaka katika mfumo wa aina hiyo, kwa ulinganifu ambao wanaufanya. Sasa mara nyingi base wanayotumia ni ile iliyopita. Sasa wanachukua ile iliyopita, wanalinganisha kwamba Mfumuko uliopita na wa mwaka huu tofauti yake labda imekaa katika utofauti. Mfano kama sasa hivi ukiangalia mfumuko wa bei wa Disemba 2023 inakuonyesha kwamba ni asilimia 3.0. Unaweza kujiuliza kwamba ina maana thamani ya fedha sasa hivi mfano shilingi 10,000 una nguvu ya kuitumia kwa asilimia 97 tu, tatu zimeondoka. Ndio dhana ambayo inakwenda kubebwa hapo. Kwa hiyo wanachokifanya wanalinganisha kwamba ule muda uliopita na sasa hivi pesa hii ambayo umepata kwa lugha nyepesi 10,000 hii, ukienda sokoni utarudi na bidhaa kiasi gani ukilinganisha na mwezi uliopita. Kwa mwezi huu ukienda nayo utakuja na bidhaa kiasi gani ukilinganisha na mwezi uliopita, au kwa mwaka huu kama una shilingi 10,000 ukienda kununua bidhaa na mwaka uliopita labda umekwenda sokoni kununua bidhaa zile zile ambazo ulinunua kwa mwaka uliopita, je, utofauti wake umekuwaje? Nguvu ya hiyo fedha kufanya manunuzi imekaaje? Nadhani mfumuko wa bei unajua ni kama vile ukirudi miaka ya nyuma hadi shilingi 100,000 ungeweza kupata kiwanja, lakini sasa hivi huwezi kupata. Miaka 90 huko 80, sasa hivi huwezi kupata. Kwa hiyo yenyewe imekaa katika mfumo wa aina hiyo, ulinganifu wa nguvu ya fedha kufanya manunuzi ukilinganisha muda uliopita na hivi sasa.
Kwa kama nitakuwa nimekuelewa kwenye ambacho umekizungumza hapo awali ni kwamba huenda pengine mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Disemba uliopita sio kwamba ulikuwa chini, ulikuwa mkubwa, lakini ni wa chini kuliko mwaka ule wa nyuma, kama nimekuelewa.
Sahihi kabisa.
Kwa kinachopimwa ni kwamba si kwamba sasa hivi gharama za maisha zikoje, lakini je, ziko vipi ukilinganisha na zilizopita? Kwa huenda zikawa zimeongezeka, lakini hazijafikia za mwaka ule wa nyuma ambapo pengine kulikuwa kuna COVID na mambo mengine, sio?
Kabisa, hiko ndicho ambacho kimekuwa kikifanyika. Wanaiangalia hiyo base rate jinsi ambavyo imekaa kutokea kule nyuma hadi kufikia hivi sasa, alafu wanakuja na maamuzi ya kwamba yawezekana kuna ule upungufu wa huo mfumuko au kuna kuongezeka kwa huo mfumuko wa bei. Kwa hiyo imekaa katika mfumo wa aina hiyo.
Haya, tumeona na sukari nayo pia imepanda sasa hivi.
Naam. Na tuliona pia serikali ikitoa vibali vya kuingiza sukari kutoka nje, nadhani ilikuwa takriban tani 5,000 ambayo itaongeza nguvu ama idadi ya sukari, itatazamiwa pia kupunguza makali hayo ya bei. Unadhani hili kwa namna moja ama lingine litawezekana, ama ndio hata ikija basi bei ama gharama zitazidi kuwa zile zile?
Unajua Hilda, kumekuwa kuna changamoto kubwa hasa kwenye kulitimiza hitaji, lakini pia kwenye uzalishaji wa ndani ambao umekuwepo. Nilikuwa nikipitia ile ripoti ambayo inaainisha mahitaji, lakini pia pamoja na ile ziada iliyokuwepo au ile gap ambayo tunapaswa kulitimiza. Ukiangalia kwenye takwimu zinaainisha kwamba mahitaji tena mwaka huu ilithibitishwa kwamba ule kwa mwaka wa 2023 2024 ukiangalia tu ilionyesha kwamba ingeweza kuwepo projection za ile ziada labda ya tani takriban 5,000 hivi. Ni makadirio ambayo yalifanyika. Kwa hiyo kwa kiwango hicho kutoka kwenye yale makadirio yaliyofanyika inaweza ikatatua hiyo changamoto, lakini ukiangalia tu kwa ukubwa mahitaji yamekuwa ni makubwa na mahitaji ambayo wakati mwingine yamekuwa yanabadilika badilika, kwa sababu ukiangalia kwa miaka mitano takriban unaona mwaka huu yawezekana hitaji likawa ni tani 500,000, unashangaa mwaka unaofuata hitaji linaongezeka linakuwa tani 600,000, tena maximum imekuwa ni tani 700,000 hivi. Ndio maana hata lengo la uzalishaji wa sukari lilizungumzwa kwamba ifikapo 2025 zifikie tani 700,000. Zaidi ya tani 700,000 wamepanga kuhakikisha kwamba ziwe zinazalishwa ili kutimiza lile hitaji la ndani. Kwa hiyo inaweza ikawa ikatatua hiyo changamoto kutoka kwenye zile takwimu ambazo zimeainishwa, japo shida ninayoiona ni kwamba kumekuwa kuna mabadiliko mabadiliko ya haya mahitaji. Unaweza ukaagiza kiasi hicho lakini ikawa ni changamoto. Na moja kati ya kitu ambacho umekigusia hapo Hilda, hizi protectionism ambazo tunazifanya, tunasema kulinda viwanda vya ndani, wakati mwingine inawezekana viwanda vya ndani vinaweza vikakidhi sehemu ya hilo hitaji, lakini ni kweli tunahitaji nje pia waweze kuleta ndani ili kuweza kukidhi yale mahitaji ambayo tumekuwa nayo, japo ndio hivyo ya kwenda nayo kwa umakini mkubwa, kwa sababu yawezekana ukaumiza viwanda vya ndani ukiruhusu sana uagizaji uweze kufanyika. Kwa hiyo katika nyakati ambazo bidhaa kama hii inapanda bei, kuna umuhimu wa kuhakikisha unaruhusu pia wale wa nje walete huku ndani. Mfano Arusha anafika sasa kilo moja shilingi 5,000. Unaweza kuona namna gani hiyo bei imeweza kushoot kiasi hicho.
Kilo moja 5,000.
Tusikie pia maoni ya wakazi wa maeneo mbalimbali, nini ambacho wamesema hasa katika upandaji wa bei katika baadhi ya bidhaa kama vile sukari pamoja na nyama.
Kweli hali ya bei ya mahindi sasa hivi tofauti na mwanzo. Mahindi mwanzo ilikuwa debe shilingi 17,000, 16, 15, lakini sasa yameshuka. Sasa hivi kwa mkulima nachukua 9,500, 9,700. Kiukweli sasa hivi hali kidogo sio nzuri. Soko limeshuka. Maana mara ya kwanza tulikuwa tunategemea tunapeleka nchi za nje hususan Kenya. Sasa hivi tunategemea soko moja tu la Dar es Salaam. Mazao mengi tulikuwa tunategemea viazi vinaenda Kenya, mahindi yanaenda Kenya, lakini sasa hivi tunategemea soko moja, ni soko la Dar. Umeona? Hasa hii katikati kwa mtu wa hali ya kawaida kama mimi siwezi jua ni nini sababu mpaka mahindi yakawa hayatoki nje. Sababu hii siwezi kujua nini. Soko la pamoja ni zuri. Unavyozungumza swala la soko la pamoja, sasa hususan nchi zetu za Afrika Mashariki, kwamba unavyofika sehemu mkulima anapeleka mahindi yake, anapeleka Kenya, peleka Rwanda, ile kidogo inaleta kidogo inakuwa ni inaleta unafuu kwa mkulima.
Sukari imekuwa ni changamoto kwa kipindi hiki nadhani cha kuanzia mwezi wa 12 kumekuwa kuna upatikanaji hafifu kidogo wa sukari. Kwa hiyo nadhani hizo changamoto zinatokana na kutokupatikana kwa malighafi. Kwa jinsi ukifuatilia, nadhani malighafi ya sukari inapatikana sana mabondeni. Kwa hiyo changamoto inapokuja ni kutoka katika mashamba kwenda katika viwanda. Yaani ndio inakokuja kuleta hapo changamoto, ndio changamoto kubwa inaanzia hapo. Nadhani sukari huko nadhani inapatikana. Yaani nadhani miwa ipo ya kutosha, ila changamoto ni athari ya mvua. Yaani hata usafiri wa kutoa kwenye mashamba kupeleka kiwandani umekuwa ni changamoto kwa sababu ya hizi mvua za El Nino nadhani. Kama
Na bei yake ikoje?
bei yake imepanda tu kidogo. Kwa mfano unakuta sukari unanunua labda 60 na kitu, 62 nadhani kama sijakosea. Kwa unaweza kukuta unauza 3,300, muda mwingine inapanda tena unaweza kuuza 3,500, yani bei yake inakuwa humo.
Bei zimepanda sana, lakini kwa upande wa nafaka si mbaya sana kwamba inflation imekuwa kubwa, ni kiasi, napanda kiasi. Isipokuwa upande wa sukari ni hali ngumu. Nimetoka asubuhi, nimezunguka zaidi ya maduka 10, wanasema sukari hamna. Sukari nimeenda kupata duka moja kwa shilingi 85 toka 78 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hata uuzaji wake umekuwa ni mgumu sana kwa sasa hivi. Watu wanashangaa, wanashtuka, tufanyeje sasa, hatutakunywa hata chai, itakuwaje? Kwa hiyo ndio hayo ambayo mambo tunapitia sasa hivi. Hali ni ngumu sana kwa kweli. Na sisi wenyewe mpaka sasa inabidi tupandishe kidogo, angalau tuuze 4,000 au 3,800, angalau na sisi tupate chochote. Kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya, tulipe pango la nyumba, tulipe mlinzi, tulipe umeme, tulipe wahudumu, vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo nafikiri uendeshaji wake utakuwa ni mgumu sana. Asante.
Na bei za mchele kwa mfano maharage zikoje mpaka sasa hivi?
Maharage kwa kweli haujapanda sana kivile, tunafanya shilingi 2,500 kwa kilo. Alafu mchele wa chini kabisa 2,000, 2,200, wakati 2,500 mpaka 2,800, na wa juu ni shilingi 3,000 mpaka 3,200. Kwa hiyo hiyo ndio bei ambazo, na hali ya uchumi watu wetu sio nzuri sana ilivyo. Kwa hiyo wanapata shida kidogo. Mtu ambaye huwa ananunua kilo 2 ananunua kilo 1 au nusu kilo tu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Ni maoni ya wakazi wa Njombe kuhusiana na bei kupanda za bidhaa mbalimbali ikiwemo nafaka pamoja na sukari, na tumesikia pia sababu zilizotajwa kama vile mvua inawezekana na nyingine. Lakini kwa upande wa sukari tumeona jitihada hizo za serikali kuongeza bidhaa kutoka nje. Vipi kwa upande wa nyama, nini ambacho kinaweza kufanyika kuleta nafuu hiyo?
Ni kulifanya soko liwe linavutia zaidi. Unajua, ukiangalia wakati mwingine kwenye upande wa bidhaa kama za nyama, wakulima tunaozungumzia hapa ndio wao wao wafugaji pia.
Sasa wakati mwingine anapiga mahesabu, anaona kwa wakati huu kama soko halinivutii sana, siuzi mifugo, ni bora niuze mazao. Kwa hiyo ana opt tu kwamba bora niende na kuuza mazao, hii mifugo niache kwanza. Sasa ukilifanya soko linavutia, mfano kuwa na viwanda vingi ambavyo vitakuwa vinachakata nyama, ina maana inakuwa rahisi wao kuongezea soko, lakini bei ambayo ipo sokoni iwe ile ambayo inawavutia zaidi wafugaji. Nafikiri ni moja kati ya eneo ambalo litawavuta wao kuweza kuchagua kwamba ni bora wakauza mifugo au kwa wakati huu wakaangalia utaratibu wa kuangalia sasa, tuache mazao tuende kwenye mifugo zaidi katunufaisha. Soko likisimamiwa kutakuwa kuna urahisi sana, kwa sababu tuachilie mbali hii minada ambayo imekuwepo, moja kati ya eneo ambalo litawanufaisha zaidi ni uwepo wa viwanda. Huko ni eneo ambalo litawapatia sana faida hawa wafugaji ambao tunawazungumzia hapa. Kwa hiyo ukialika zaidi viwanda, tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kuongeza huo uzalishaji ambao tunauhitaji. Lakini uwezeshwaji pia kwenye sekta ya mifugo ni eneo muhimu sana kufanyika. Uwepo wa program za kunenepesha ng'ombe ni program ambazo zinaweza zikawasaidia sana wafugaji kuwa kwenye nafasi nzuri ya wao kunufaika. Mikopo ambayo inayotoka ilenge pia kwenye sekta ya ufugaji, japo mingi imekaa zaidi kwenye sekta ya kilimo ukiangalia. Kwa hiyo kwenye ufugaji nako pia kupatiwe nafasi zaidi kwa ukubwa, ili waweze kuvutika wafugaji kuliangalia soko wakati wote liweze kupatikana muda wote, kwa sababu hadi ikifika wakati wao wanaamua sasa twende kwenye mifugo tuache mazao, ina maana ni wakati ambao wanaona huku hakuna tija, ndio wanaweza wakahamia upande mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa changamoto na kinapaswa kufanywa kazi kwa ukubwa hicho.
Najaribu kuangalia tofauti ambayo ipo. Ukimsikiliza mzungumzaji wa kwanza anasema mahindi yalikuwa bei kubwa kidogo yameshuka, analalamikia biashara kwamba ya mahindi imedrop. Lakini ukija ukiwasikiliza wengine, sukari imepanda, nyama pia na yenyewe sasa hivi bei imeongezeka. Ni kama kuna hizo variations. Wengine wanalalamika vitu vimeshuka, wengine wanalalamika vitu vimepanda. Hii ni nini na inasababishwa na nini hasa?
Kinachotokea hapa Kennedy, ukiangalia bei zinavyopanda, mfano kama kwenye mahindi kushuka kwa bei yake ni kwa sababu mahindi yamekuwa wakati mwingine hayana changamoto sana, yana ile tunasema excess, wakati mwingine yamekuwa na ile ongezeko kubwa, ziada imekuwa ni kubwa sana. Unaweza kuona mara nyingi tu wamekuwa wakizungumza wakulima kwamba tunahitaji soko, tuna mahindi mengi ambayo hayana soko. NFRA wamekuwa wakinunua, lakini pia hayo ukiangalia maeneo mengine ambayo wamekuwa wakiuza pia, ukiachilia hiyo mamlaka ya serikali, maeneo mengine ambako pia ambako wamekuwa wakiuza masoko ya nje pia. Sasa unaweza kuona ni aina ya biashara ambayo imekuwa ina ziada sana na imekuwa ikizalishwa kwa wingi ukiangalia. Ndio maana inaweza ikafika wakati mtu anaweza akatafuta soko lingine mkapeana. Wakati mwingine huwa anaita zile changamoto kama vile za kusingizia. Unaambiwa haya na sumu kuvu ili asitoke kwenye eneo moja kwenda eneo lingine. Kutokana na ule wingi uliokuwepo, watu wana variety ya kuchagua masoko ambayo wanayahitaji. Na bei ya mahindi kushuka pia inapotokea kuna variety tunasema kwenye law of demand and supply, ile sheria ile ya uhitaji na ugavi. Inapotokea wakati mwingine bidhaa nyingi zipo sokoni, basi bei yake itashuka kwa sababu hitaji lenyewe pia inakuwa si kubwa kiasi hicho.
Imeshindikana nini kufanya hivyo kwenye sukari ili walau kuleta ahueni kwa wananchi?
Huu uhaba unasababishwa na kwanza, hitaji ni kubwa zaidi. Kama inafika wakati unahitaji kuagiza zaidi ya tani 300,000 au tani 400,000 kutokea nje, hiyo inaweza ikawa ni changamoto wakati mwingine. Japo kutokea kwenye ile projection inaonyesha kwamba ni tani 50,000 tu ndizo ambazo ingekuwa ni ziada hiyo. Sasa yawezekana pia kuna gap la kiasi kikubwa ambacho kinahitajika. Ni kama vile tuseme kuna uhaba fulani ukiangalia tunazungumza uwepo wa viwanda mbalimbali ambavyo vimekuwa vikikidhi hayo mahitaji, na moja kati ya kiwanda ambacho ukiangalia tu pia kimekuwa kikisaidia sana kwenye kukidhi hilo hitaji ni kile cha Bakhresa cha Bagamoyo.
Bagamoyo.
Unaweza kuona namna gani kimekuwa kikiongeza kuhakikisha kwamba wanakidhi lile hitaji, lakini pale Mkulazi pia kumekuwa kuna viwanda vya aina hiyo. Ambacho kinatokea ni uhaba. Hiyo ndiyo changamoto. Maana unaweza kuona imetoka kibali cha kuagiza ili kuileta ndani. Japo shaka yangu mimi kwa sehemu moja, ninahofia isije ikawa kuna masuala ya black market yanaendelea, soko jeusi au dark market. Hili ni aina ya soko ambalo inawezekana mfanyabiashara anatunza bidhaa store, anasubiri Bei shoot zaidi ili atoe nje aende kuuza. Shaka yangu imekuwa hapo pia. Kwa hiyo uchunguzi wa kimasoko ufanyike.
Baadhi ya nchi, nadhani Tanzania pia ikiwemo, wamekuwa na hifadhi ama hazina ya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kupambana na hiyo dark market. Kwa mfano, Tanzania umehitaji hapo NFRA wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana ya kutunza chakula kiasi kwamba endapo inatokea kuna wakati labda kuna shughuli hizo za hiyo soko jeusi ama dark market ambayo umeizungumza, kwa maana wafanya biashara wanataka bei shuti ndo wauze, huwa wanatoa yale mazao na yanaenda sasa kuleta ushindani, kwa sababu kinachokosekana ni ushindani. Ushindani kukosekana, mtu anapanga yeye bei, kwa sababu demand inakuwa kubwa na yeye ndo anakuwa yeye ndo ana supply peke yake. Kwa maana yake ushindani ukiwa huko nje huko chini, anaweza akatoa na akapanga bei yeye. Lakini kama serikali wana hivyo vitu na vyakula kupitia NFRA, wakitoa wakianza kuuza, vikileta ushindani kule vinafanya hii kitu inapungua. Huoni kama kuna haja ya serikali pengine na mamlaka husika kuwa na pengine hifadhi au kuwa na NFRA nyingine ambayo ikadili labda na sukari na bidhaa zingine ambazo kwa kipindi fulani zikiadimika inakuwa changamoto?
Tena umegusa kitu ambacho kilipaswa kufanyika muda mrefu sana. Unajua bidhaa ya sukari ukiangalia haijaanza juzi wala jana, wakati mwingine kuwa inaleta changamoto ya kuongezeka kwa bei. Na ukiangalia sukari imekuwa na mahitaji makubwa sana, achilia mbali ile ya viwandani, lakini hata hii ambayo tumekuwa tukitumia majumbani, unaweza kuona mahitaji yake jinsi ambavyo yamekaa. Japo changamoto unayoiona hapo ni moja. Unajua si bidhaa ambayo unaweza ukaiangalia kama ni bidhaa ya chakula pase, kwa sababu ukiangalia kwa NFRA wanahifadhi mahindi kwa sababu yanaangaliwa kama moja ya bidhaa za chakula.
Inaweza maana yangu nilichokuwa nakimaanisha, nimetaja mfano wa NFRA, ndio maana nikasema wanaweza kuwa na NFRA nyingine ambayo isiwe NFRA lakini ikawa mfano.
Sahihi.
Ni kama wakati fulani walikuwa na mpango wa kufungua ghala la kuhifadhi mafuta ambayo sasa hivi yanapanda bei. Sijui ule mpango uliishia wapi, walizungumza Wizara ya Nishati kwamba pengine huo mpango ukiwepo baadaye wa kununua mafuta na kuhifadhi unaweza ukawa unasaidia. Wanaweza kuwa pia na kasehemu kingine kwamba na hebu tufungue labda, kwa sababu ndo kazi ya msajili wa hazina. Tulikuwa nao hapa Hilda, si ndio? Walisema kazi yao kubwa ni kushauri serikali na kuona kama kuna kitu cha kuanzisha. Wanaweza wakashauri kwamba bana tuanzishe basi pengine taasisi fulani ambayo kazi yake kubwa itakuwa inachungulia hizi bidhaa ambazo kuna wakati zinaadimika, labda sukari au nini, ambazo watakuwa wanazihifadhi. Ikitokea kipindi wanahisi zimeadimika, wanazitoa, zinapunguza makali.
Kwa hiyo tuwe na wakala wa uhifadhi wa sukari.
Kama itawezekana, kwa sababu sukari imekuwa changamoto, sio mara ya kwanza sasa hivi.
Ni kweli kabisa. Sasa unajua changamoto ambayo inatokea hapo ni moja. Hiyo ni bidhaa ambayo inapaswa kuwa processed kwanza, ichakatwe kutoka kwenye miwa, ufanyike uchakataji hadi ifikie kuwa bidhaa. Sasa ina maana ambacho kinapaswa kufanyika kwenye hilo, kwanza ilipaswa ndani izalishwe sukari nyingi zaidi kipindi fulani. Kwa hiyo kuna excess kubwa sana ili wao waweze kuipata waihifadhi. Inawezekana kama hilo lifanyike, basi ina maana waingie gharama ya kununua nje kuleta ndani kuja kuhifadhi, kwa sababu inavyoonekana hitaji la ndani halitimizwi.
Ya kutosha.
Unaona hiyo. Sasa ikitokea hitaji la ndani halitimizwi, kinachokwenda kufanyika ndio hicho kwamba uwezi ukahifadhi ikiwa watu wanahitaji kutokea ndani. Nafikiri kinachopaswa kufanyika labda wanunue kutoka nje ili wahifadhi, au tulete urahisi wa viwanda zaidi kusimikwa ili kuweza kuchakata, tupate sukari ambayo.
Na vilivyopo pia viwezeshwe zaidi, maana vilivyopo pia kuna wakati wanapata changamoto, kwa mfano maji, hali ya hewa pia wakati fulani japo inachangia, lakini kuna namna pia ambayo serikali pengine inaweza ikafanya kuviwezesha hivi vya ndani. Naona maoni ya wananchi ni mengi, tutarejea na tutaanzia hapo. Tusikie wakazi wa Iringa wao wanazungumza nini na hali kwao ipoje kuhusiana na mjadala huu hasa wa kupanda kwa gharama za baadhi ya bidhaa.
Bidhaa kwa ujumla sasa hivi zimepanda bei kwa sababu kwanza ni mwanzoni mwa mwaka, kwa maana mwanzoni mwa mwaka ni mwishoni mwa msimu ndio inakuwa bidhaa zinapanda kwa kawaida, tushazoea. Kwa maana sasa hivi hata mkulima mpunga ndani anakuwa hana, wale waliokuwa nao ni matajiri wakubwa, ambao wale matajiri wakishakoboa bidhaa zao kama mchele wanauza kwa bei kubwa, kwa maana sasa hivi hakuna mtu anayevuna, umeona eh? Kwa maana maharage, Maharage yanakuja kupanda juu bei kwa sababu maharage sasa hivi ni kipindi cha mvua. Maharage uandaji wake yani kiwastani kule shamba sasa hivi maharage yanayotoka hakuna, ni wale watu waliojiwekea toka muda na wakatunza vizuri. Sasa hivi yanakuwa mengine hamna, wanauza bei ya juu. Ehe. Kuhusu sukari, sukari ni kweli imepanda, tena imepanda sana. Yes. Sukari imetoka kutoka kwenye shilingi 2700 sasa hivi mpaka 3500 kwa kilo, kwa maana mfuko tu sasa hivi wa kilo 25 tunanunua 90,000. Kwa hiyo tayari ukisema uuze chini ya 3500 inakukata. Kwa maana tayari unakuja mafomu tunalipia hapa TRA, manispaa, ushuru mdogo mdogo, kwa hiyo inakuja inatukaba.
Bidhaa kwa kweli, bidhaa zimepanda bei. Kwa mfano sukari sasa hivi hazipatikani, yaani zinapatikana sasa hivi kilo sasa hivi wanauza 3,600, 3,600. Sawa. Mchele wenyewe umepanda bei, yaani kutoka 2,000 sasa hivi imepanda kuanzia na mchele 2,100, 2,100 mpaka 3,100.
Maharage inategemeana kwa sababu maharage msimu wa mavuno yanakuwa yanashuka kutokana na kwamba upatikanaji unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo ni kama vile vile kunde kwamba mtu akihifadhi maharage kwa muda mrefu lazima gharama itafanya itaongezeka, kwa sababu hizo ameweka dawa, amefanya nini, kwa hiyo gharama ya kutunza lazima itaongezeka. Lakini kama msimu wa mavuno inakuwa bei chini, kwa sababu yanapatikana kwa wingi, sehemu nyingi yanakuwa yanatoka, yaani watu wanakuwa wanavuna kwa wingi, mikoa tofauti tofauti inakuwa inavuna, kwa hiyo lazima bei itakuwa chini. Hapo katikati kwa hiyo ipata changamoto kwa sababu ya upandaji wa gharama ya mafuta. Kwa hiyo mafuta yakipanda bei lazima tu transporter zitapanda. Kwa hiyo bidhaa inapandishwa bei au inafika kwa bei kubwa na inauzwa kwa bei kubwa kutokana na gharama za usafirishaji. Kwa sababu bidhaa kama kusafirisha kwa bei nafuu, lazima na sokoni itakuwa bei chini. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile inakuwa ni maumivu kwa mtumiaji wa mwisho ambaye ndio mnunuzi wa moja kwa moja wa mwisho, ndio anakuwa anapata shida, kwa sababu mtu aliyelima aidha msafirishaji, mimi nafanya biashara nasafirisha kutoka sehemu fulani, nikisafirisha kwa gharama kubwa na bidhaa pia itafanya nini, itapanda.
Naam, ni wakazi wa Iringa hao wakitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hasa kupanda kwa gharama za baadhi ya bidhaa. Ulikuwa unazungumza jambo wakati tunaelekea huko Iringa, Mkimo.
Ukiangalia Kennedy, kuna swala la namna gani hivi viwanda vinaweza vikawezeshwa zaidi. Mara nyingi ukiona kiwanda kikubwa kinakwenda kuzalisha bidhaa na kinataka kizalishe bidhaa kwa uendelevu, lazima uanzishe power plant yako mwenyewe, kwa sababu umeme umekuwa ni changamoto, nishati imekuwa ni changamoto kubwa. Ukiangalia tu viwanda sasa hivi vimekuwa vikipitia hiyo changamoto. Kwa hiyo turahisishe pia na upatikanaji wa nishati. Kama inafika wakati mwekezaji anapokuja lakini akawa anaona kuna changamoto ya kuzalisha hadi aanzishe power plant yake, hiyo kidogo inaweza ikawa ni shida. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto ambazo uliziainisha, swala la upatikanaji wa nishati, hii ndio ambayo imekuwa ni shida kubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri tukiboresha hayo pia tunaweza kuipata hiyo tija ya uwezeshwaji.
Uwezeshwaji kwa hivi sasa. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa pia vikigusiwa kwenye kupanda kwa hizi bidhaa na maeneo mengine kama hayo ni baadhi ya maeneo, pengine ni ufikaji ama ni nini, kwa sababu kuna maeneo mengine unategemea kama Arusha ambako ni karibu na mpakani, pengine kuruhusu kunaweza kukarainisha hali, lakini kule kilo 5,000 sasa hivi pengine tofauti na maeneo mengine kama Njombe, Iringa huko 2,200, 3,500. Shida inakuwa ni nini hapo?
Shida ni uhitaji. Unajua, ukiliangalia jiji lenyewe jinsi lilivyokaa, yawezekana matumizi ya chai ni makubwa kulingana na hali ya hewa, ile demand imekuwa kubwa, lakini uwepo wa mahoteli ina maana ni wanatumia sana hivi vitu ambavyo vimekuwa hivi vitu ambavyo vinahitajika kwenye haya mahoteli. Sasa yawezekana ndio sababu ambayo inasababisha bei iweze kushoot kiasi hicho. Kwa hiyo demand imekuwa ni kubwa, palipo na hitaji kubwa alafu ugavi ni mdogo, lazima tu bei itakwenda kuongezeka. Kwa hiyo ukiangalia kwa eneo hilo unaona kabisa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo wamekuwa wakikutana nayo. Lakini haya maeneo mengine yawezekana Gharama za uzalishaji zimekuwa kubwa kwa hawa ambao wanafikisha kwenye maeneo madukani hizo sukari, wakiwa wanafikisha kwa gharama kubwa, lazima naye pia atakwenda kuweka bei kubwa. Tunasumbuliwa sana cost push inflation. Tena nilitegemea kipindi kama hiki ambako, kwa sababu unajua mfumuko wa bei, Kennedy, unasababishwa na sababu mbili kubwa, demand pull na hiyo cost push. Uhitaji yawezekana ni mkubwa. Sasa tuseme watu wana fedha nyingi au wanahitaji bidhaa katika wakati huo, fedha zipo, wanahitaji bidhaa, au hata kama wana fedha lakini hiyo bidhaa inahitajika zaidi, lazima bei itapanda. Lakini cost push ni wakati ambako gharama za uzalishaji zimekuwa kubwa sana, anaona yule mzalishaji kwamba gharama zimenizidia, basi ni bora na mimi niongeze bei. Sasa kipindi kama hiki nilitegemea kuona kwamba yawezekana moja kati ya measures ambazo zingefanyika ni kuleta mabadiliko kwenye sera za kifedha, ikiwemo kuleta waive, kuruhusu ile misamaha ya kikodi kwenye bidhaa mfano ya sukari mathalan, ili irahisishe sasa kuileta kwa wingi na manufaa yapatikana.
Ali, ukijaribu kuangalia wazalishaji wa ndani ambao wapo, ambao wanazalisha sukari uliowataja hapo, walisimama kidogo kwa muda kwa sababu ya changamoto za kimazingira, hali ya hewa, mvua hii na nini, na hawa ndio wazalishaji ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakiilisha sukari Tanzania sukari. Sasa kuna namna yoyote pengine kiuzoefu wako na kufuatilia mataifa mengine yanavyofanya kiuchumi, ambao wanaweza wakawezeshwa zaidi ili kuwafanya sasa wawe na nguvu zaidi ya kuweza kuzalisha vipindi vyote vya mwaka na pengine hali ya kuwawezesha zaidi walau sasa misuli yao mipana ya kuzalisha na sukari na iwe katika namna ambayo pengine itasaidia Tanzania hata kwa kipindi ambacho inaadimika kama hiki?
Ukiangalia ambacho kimekuwa kikifanyika hata kwa nchi ambazo tayari zimekwisha endelea, wanachokifanya ni kwanza kuwaunganisha wazalishaji wao na wale ambao wanapatikana kwenye nchi ambazo wamekuwa wakiwahudumia. Tunasema ni nchi ambazo wamekuwa wakiagiza kutokea huko nje. Kwanza ni kuwaunganisha, kuwaweka karibu ili waweze kushirikiana kwa pamoja, lakini eneo lingine ambalo huwa linafanyika ni kuhakikisha kwamba wanawawezesha zaidi wakulima ambao wamekuwa wakiwahudumia wale wazalishaji kupitia hizo contract farming, hicho kilimo cha mikataba, kuona namna gani wakulima wale wanaweza wakaendelea kuhudumia zaidi eneo hilo. Na moja kati ya kitu ambacho kingekuwa kinafanyika kwa ukubwa zaidi ni kuwasaidia hasa hawa wazalishaji kwanza waweze kuongeza zaidi mitaji. Mbali na kuongeza zaidi mitaji, wawe kwenye nafasi nzuri ya kuwaongezea malighafi, na malighafi hizi unazipata kwa kuhakikisha kwamba unaandaa yale mashamba kwa wingi na kuwawezesha sasa hawa wakulima, kuwaweka karibu na wakulima ambao wanaweza wakahudumia shehena ya hayo mazao. Usimamizi wa haya mashamba ungefanyika katika mifumo ya kisasa zaidi, yawezekana mabadiliko ya tabia nchi yasingeumiza kiasi hicho. Ipo sehemu juhudi ilipaswa kufanyika hasa kwenye kuyasimamia haya mashamba kwa tija zaidi, ili changamoto za aina hii zisiweze kuathiri. Lakini ile wave ya kuwapunguzia kodi ingekuwa ni moja kati ya eneo ambalo lingekuwa linawasaidia sana kwa wakati huu, kwa sababu unapowapunguzia kodi ina maana wanakuwa kwenye nafasi nzuri ya wao kupunguza gharama za uzalishaji, kwa sababu ukipunguza production cost yawezekana gharama za uzalishaji zilikuwa kubwa, ndio maana ukaona walau upunguze kile kiasi cha wewe kuzalisha. Ndio maana wakati mwingine wana cut production, unapunguza kidogo ili ufidie zile gharama ambazo umekutana nazo. Sasa ni vizuri tukahakikisha kwamba tuwape wave, iwe rahisi wao wasiwe wanapitia mrorongo mkubwa wa kodi nyingi, ili na wao waone kwamba kuna haja ya kuongeza zaidi uzalishaji. Kwa hiyo ni moja kati ya eneo ambalo pia likifanyika linaweza likawa na faida zaidi, lakini muhimu tuanzie kwanza shambani. Changamoto ukiangalia hapa imetoka kwenye malighafi. Sasa kama tuna uwezo wa kuwezesha zaidi malighafi zikapatikana kwa wingi, tunaweza kufikia hayo mafanikio ambayo tunahitaji. Mnyororo wa thamani unapaswa kufuatiliwa wa sekta hii kutoka mwanzo hadi mwisho, kutoka kwenye kuandaa shamba, tafiti ambazo zinafanyika. Tena wakati mzuri wa watu kama TARI kuangalia sasa namna gani au udongo wa aina gani unafaa zaidi kwa ajili ya miwa, lakini pia ni wakati mzuri wa kushawishi zaidi hasa haya mazao ambayo yamekuwa yana changamoto, kushawishi zaidi vijana kujikita huko kwenye sekta ya kilimo, kuwapatia incentive ambazo zinaweza zikawashawishi wao kujikita kwenye sekta ya kilimo hasa cha miwa. Unajua kuna baadhi ya bidhaa ukiona hizi zina changamoto, andaa hivyo kama vishawishi vya kuwashawishi vijana hawa ili waingie zaidi kwenye sekta ya kilimo na walime zaidi aina hii ya mazao na faida iweze kupatikana.
Sababu huko ndo kuna nafasi na kuna fursa.
Pia tusikie maoni ya wakazi wa kule Mwanza na wamesema nini kuhusiana na hili.
Kwa kweli kwenye swala la bei linaathiri sana watu na ni changamoto kubwa. Mfano kama sisi kina mama, mama lishe tunaofanya biashara hizi ndogo ndogo, kila aina ya bidhaa imepanda. Unakojitupa pako juu, unakojitupa pako juu. Inafikia hatua unafanya biashara hata faida huipati kutokana na bei kuwa juu za vyakula. Mfano kama mchele uko juu, maharage yako juu. Maharage kipindi cha nyuma tulikuwa tunanunua mpaka 2400. Yakapanda 2400, tulikuwa tunanunua ya 2400, yamepanda yakafikia mpaka 2800. 2800 yakakomea hapo hapo. Baadaye tena maharage yakawa yamepanda yakafika mpaka 3200. Kwa kweli sasa hivi tena tumerudi tena kupandishiwa, tunanunua shilingi 3200 kwa 3000. Ndio bei iliyopo sokoni. Mchele tulikuwa walau tunanunua angalau hata 2200, 2000 ulifikia. Sasa hivi umerudi tena kupanda mpaka 2300, 2400, mpaka mwingine shilingi 3000 ukitaka mchele mzuri sana. Kwa hiyo kwa sisi wenye hali ya chini inabidi uchukue ule wa bei ndogo ili ukusaidia katika na biashara, upate angalau 200. Sukari ndo haisemeki kabisa sasa hivi. Yaani sukari ndo imepanda sana. Imetoka kwenye shilingi 2800 ikaingia 3000, kwa sasa hivi ni 3500, 3600. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Nilikuwa naomba sana serikali ituangalie sisi wenye hali ya chini kutokana na maisha tulionayo na kipato tunachokipata. Ijaribu kushusha angalau hata bei za vyakula. Na sisi wenye kipato cha chini angalau tuwe tunapata mahitaji hayo tunayahitaji.
Sasa hivi tukienda kuemea sokoni, bei ya vyakula haiko bei ghali sana kihivyo. Make mchele ni bei ile ile ambayo tulianza nayo toka mwaka jana kuanzia mwezi wa 8 wa 9 baada ya mavuno. Mchele kilo moja ni shilingi 2500, 2600, 2200 hadi 2000 na yule ambao sio mzuri sana ndo 2100, 2200. Tukienda kwenye upande wa unga, kilo moja ya unga ni 1800, 2000. Labda maharage ndo kidogo bei iko juu. Lakini ukija kwenye upande wa viazi Ulaya, bei ni nzuri, kilo moja saizi shilingi 1000. Labda sukari ndio imefikia kilo moja shilingi 3000, wengine wanauza 3200, wengine 3500. Kupanda vitu kama sukari kuna athiri. Kwa sababu gani? Kuna athiri, lakini kwa wajasiriamali hawana jinsi, bei itaenda ni pale. Maana andazi ya shilingi 500 hawezi kuliuza 1000 kwa kuwa sukari imepanda. Ataendelea kuliuza hiyo hiyo shilingi 1000, ila anapunguza ule ujazo wa ile andazi ama ule ukubwa wa ile chapati anapunguza, inakuwa ni ili kusudi aweze angalau kuona kama anaweza kubalance sukari na mafuta na yeye apate chochote kile.
Awamu hii sukari ilipanda ikaja 2600, lakini mpaka sasa ni 3000 mpaka 3500. Kwanza nashangaa ni kwa nini sukari inapanda wakati viwanda tunavyo hapa. Sasa ninashangaa ni kitu gani ambacho kinasababisha sukari ipande na viwanda viko ndani tu hapa. Bali nilikuwa naomba tu serikali wao waingilie swala hili. Sukari itoke moja kwa moja kiwandani na kwenda kwa wahusika, sio ingie tena kwa maajenti ambao nao wanaanza kupanga bei zao ambazo sio sahihi.
Kwa sasa hivi tuna shida ya sukari. Zamani tulikuwa tunanunua sukari shilingi 2000, sasa hivi tunanunua sukari 3700, 4000. Tunashangaa kwa nini sukari imepanda kiasi kikubwa. Isitoshe Bukoba kuna kiwanda. Kwa nini bei zinapanda? Tunaiomba sana serikali iendelee kututetea. Mama yetu Samia Suluhu atutetee kuhusu hiyo bei ya sukari kwa sababu tunaumia sana.
Mara ya kwanza nilinunua kipindi naanza kufanya hapa kazi, nilinunua kwa bei 61,000 kilo 25 ambayo nilikuwa nauza 2800. Ila nikamaliza kama wiki mbili, nikaenda kuchukua sukari nikakuta imepanda kilo 25 71,000. So Nikapandisha na mimi 3,000. Ila mwezi wa 12 mwishoni pale nimeenda kuchukua sukari nikakuta imepanda hadi 77,000 kilo 25. Kwa hiyo na mimi nikawa nimepandisha 3,200. Sukari ndio hivyo.
Sukari kwa bei ya jumla kilo 25 tulikuwa tunachukua kwa shilingi 70,000 na tulikuwa tunauza kwa shilingi 3,000, lakini kwa sasa hivi tunanunua kwa shilingi 77,000, tunauza 3,200.
Ni maoni ya wakazi wa Mwanza kuhusiana na bei za bidhaa kupanda katika bidhaa hizo mbalimbali. Na kubwa watu wanahitaji zaidi suluhisho, na si suluhisho la muda mfupi lakini la kudumu. Na kwa kuwa tuligusia pia awali kuwa si mara ya kwanza kwa haya kujitokeza, lakini katika uchumi pia tunakuwa na matarajio ya hali kama hii kuendelea kujitokeza huko mbeleni. Kama taifa, nini ambacho kinaweza kufanyika kunusuru hali hiyo?
Kwanza ukiangalia Hilda, wakati wanatoa maoni hapa ndugu zangu hawa, changamoto kubwa pia ambayo unaiona ni kwenye kitu tunakiita PPI, Producer Price Index. Yawezekana tunaangalia sana kwenye matumizi tu ya wananchi wanapokwenda kununua, bei yake kupanda, tunasahau gharama anazozipitia huyu mzalishaji au mfanyabiashara. Ukiangalia wengi wanagusa zaidi bei ya jumla, ile wholesale price, ile bei ya jumla ambayo anaikuta yule mzalishaji ndio ambayo yeye inamsababisha na yeye aende kuongeza bei. Sasa tuiangalie hii kwanza, namna gani tunaweza kupunguza pia gharama kwa hawa wazalishaji, lakini pia hawa wafanyabiashara pia, kama kuna changamoto wamekuwa wakikutana nazo.
Wazalishaji.
Mmoja amezungumzia juu ya uwepo wa watu wakati mwingine inawezekana bidhaa ikitoka kiwandani hapa katikati. Ndio maana wakati ule tukazungumza kwamba mnyororo wa thamani unapaswa kupitiwa wote kutoka mwanzo hadi mwisho wa hizi bidhaa, jinsi gani ugavi wake umekaa. Wakipata ufumbuzi wa hilo, inawezekana pia bei ikaenda kushuka. Lakini mabadiliko ya sera za kifedha ndio hiyo itazidi kuleta urahisi zaidi, uwezeshwaji zaidi wa viwanda vya ndani, lakini pia kuja na sera ambazo zitawezesha zaidi viwanda vya ndani kuyapa kipaumbele mazao ambayo ni malighafi ambayo yanachakata aina hii ya bidhaa ni muhimu sana pia kupatiwa kipaumbele tu. Lakini eneo lingine ambalo tunapaswa kuliangalia ni kuhakikisha tunapunguza zaidi gharama za uzalishaji na kuifanya sarafu yetu iwe ina thamani zaidi, na ikitokea tunavuta zaidi wawekezaji, hasa FDI, ile foreign direct investment, uwekezaji wa nje wa moja kwa moja kuja ndani, tuhimize kwenye kusimika zaidi viwanda kuliko kuuza malighafi kuelekea nje. Ni wakati mzuri wa kuzuia hata uuzwaji wa miwa kuelekea nje zaidi. Ni vizuri malighafi zikahifadhiwa kutokea ndani ili tuweze kuchakata na kutengeneza sukari ambazo zitakuwa zina tija kutokea hapa ndani.
Naam, kwa mpango uangaliwe kote, mnyororo wote wa thamani. Pengine tukiwa tunamaliza kwa ufupi sana, kama una chochote cha kushare hasa kwenye huu mjadala wa kupanda kwa bei za hizi bidhaa kabla hatujahitimisha.
Muhimu zaidi Kennedy, tunapaswa kuwa makini sana hasa kwenye vipimo tunaovitumia. Mimi kwa kweli nimekuwa nikipitia changamoto sana ya kukubali aina ya vipimo vyetu wakati mwingine. Ni kweli ni vipimo vya kiuchumi ambavyo vimekuwa vikitumika, lakini kuna wakati vimekaa kinadharia sana. CPI,
Kama hichi cha kusema kwamba mfumuko wa bei umeshuka.
unajua hiki kipimo cha CPI ni kizuri, sikatai, kipo sahihi. Ukifanya tafiti kipo sahihi kabisa. Yawezekana kwa taarifa zilizokusanywa ni kipimo sahihi, kimeainisha kwamba mfumuko umeshuka, lakini tusisahau kina limitations zake, kina changamoto zake hiki kipimo.
Umeshuka.
Wakati mwingine kimekaa katika maeneo fulani zaidi, ukiangalia kutokana na tafiti ambayo imefanyika, japo wanasema hakunaga tafiti iliyokamilika ikawa iko perfect, lakini kwa kweli tukifanya vipimo hivi tuvihusishe na vipimo vingine pia kwa ukubwa, japo kipimo cha PPI pia nimeona kikitumika, iko cha Producer Price Index ambacho kinaonyesha wazalishaji gharama ambazo wamekuwa wakizipitia, Lakini tuende mbali zaidi, tutembee kwenye maeneo, tuseme maeneo mengi ambayo yamekuwa yakifanya biashara, bidhaa nyingi ambazo zimekuwepo, tuzitafutie mchanganuo wake wa bei ili tuje na kipimo ambacho tunaona kabisa hiki kitakwenda kuwagusa wananchi moja kwa moja. Nafikiri tuna haja ya kuangalia na hayo zaidi, kwa sababu nyakati zimebadilika, hata vipimo vinavyo pia tuviangalie kwa ukubwa.
Kwa ukubwa zaidi. Naam, shukrani sana. Ni Ali Mkimo huyo akikamilisha hivyo. Tuko tunazungumza naye hapa kuhusiana na mjadala wa kupanda kwa gharama za baadhi ya bidhaa ikiwemo sukari, maharage pia tumeona baadhi ya maeneo wakisema yamepanda, nyama na bidhaa zingine ambazo ni muhimu lakini zinaonekana kupanda bei. Lakini wakati huo pia tukizipima na kile ambacho kimekuwa kikitokea hivi sasa, kwanza kushuka kwa bei za mafuta kwa miezi miwili mfululizo tumeshuhudia bei hizo zikishuka, lakini hata hivyo bado ni kama gharama za baadhi ya vitu ziko juu, lakini amegusia vyema kwamba kushuka kwa gharama hizo kwa muda mfupi hivi hakuwezi kubadilisha upepo ulivyokuwa pengine baada ya muda. Lakini pia tumegusia baada ya kushuka kwa hizo gharama za mafuta na maeneo mengine, ni kwa sababu gani bidhaa zingine zimekuwa zina bei kubwa ikiwemo sukari na nyinginezo. Baada ya kukamilisha hilo, nikukumbushe tulikuwa na Ali Mkimo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na Hilda Bentifoya.